Nafasi tena leo kuendelea na somo letu kama ambavyo tulianza jana, na kipindi ambacho nakisimamia kama nilivyosema ni kipindi cha kumjua Mungu wa pekee wa kweli katika nafsi. Nitaomba kwa ajili ya kufungua kipindi. Baba yetu mwema na Mungu wa rehema, tunakushukuru tena kwa nafasi nyingine ambayo unaendelea kutupatia hata mchana huu. Tazama Baba, nasimama mbele ya watu wako kwa ajili ya kuwakilisha ukweli wako kama ambavyo umejifunua katika neno lako. Akili yangu ni finyu, tegemeo langu ni Kristo Yesu. Naomba nia ile iliyokuwa ndani yake kukutukuza kwa wana wako na binti zako ikawe ndani yangu pia, ili aweze kunitumia kutangaza fadhili zako kwa watu wako walio tayari kupokea. Samehe dhambi, maovu na makosa ya watu wako Bwana, ili Roho wako apate nafasi kati yetu, maana yeye ndiye atakayetusadikisha katika kweli yote. Tunaomba tukiamini katika jina lake Mwokozi Yesu Bwana wetu. Kwa wale ambao tulikuwepo jana, tulijaribu kuanza kujenga msingi kwamba je, kujifunza kumjua Mungu katika nafsi ni jambo la msingi au ni jambo la kushikamana nalo au ni jambo la wokovu au ni kutaka tu uchokozi wa mafundisho, doctrines. Tukasoma tukiwa kama Waadventista wa Sabato, ujumbe pekee ambao tumepewa ni ujumbe wa Ufunuo 14 ambao malaika wa kwanza anatuagiza malaika wa kwanza anataka kumcha Mungu na kumtukuza. Kwa hiyo ujumbe huu tunatakiwa tuwapelekee watu. Na tulipokuwa tunajaribu kupitia, tukaona kwamba kumcha Mungu kuna uhusiano wa moja kwa moja, kuzishika amri zake, kuyashika maagizo yote yaliyo katika Torati, lakini kutangaza, kuwafundisha watu wa majumbani kwetu, si ndio? Kwa hiyo ina maana tukifanya kama ni equation ya hesabu pale, kumcha Mungu kuna uhusiano na nini?
Shika sheria zake.
Kushika sheria zake. Na tulipokuwa tunajaribu kuendelea kuangalia, kuna pointi kadhaa za msingi tuliondoka nazo pale, labda nijaribu kuzirudia. Tumekuwa tukifundishwa somo la ubongo hapa, tukaambiwa kwamba unaporudia zile barabara zinajichonga na kupanuka vizuri, si ndio? Wengine hamkuwa kwa asubuhi, lakini huwa naona kwenye mtandao kwamba mnafundishwa hapa siku za Sabato. Kwa hiyo kurudia rudia mambo kunafungua barabara, mambo yanaeleweka vizuri. Haya, so katika pointi ambazo tulijaribu kuangalia jana, tukaona kwamba ule ujumbe wa Ufunuo 14 mstari wa 7 una uhusiano wa moja kwa moja na Injili ya milele ambayo Yesu alizungumza katika Mathayo 24 mstari wa 14. Pointi nyingine tuliona pale ambayo nimezungumza muda sio mrefu hapa kwamba kumcha Mungu kumeunganishwa na kuzishika amri zake. Hayo mafungu tulisoma toka kwenye Agano la Kale kule, ndio tunakumbuka ya. Alafu katika kushika maamri na maagizo amesema maagizo yote. Hilo neno yote ni unaweza ukasimama hapo ukalijengea somo zima, ikiwa na maana kwamba kama sisi Waadventista wa Sabato tulivyo tunaamini Biblia toka Mwanzo 1 mpaka Ufunuo 22, hakuna kitu tunaweza kusema kwamba hiki si cha msingi, si ndio? Unless uwe ni mfano uliokuwa unaelekeza maisha ya Kristo ambayo ulitimizwa pale msalabani, lakini vitu vingine vyote ni vya nini? Ni vya msingi na kuitafutia kweli yake. Lakini pia tukaona kwamba kuna umuhimu wa kumjua Mungu ambaye tunapaswa kumcha na kumpa utukufu. Tukajifunza kwamba kumcha Mungu kumegawanyika katika nyanja kuu tatu. Kumjua Mungu nini? Nyanja ya kwanza ikiwa ni kumjua katika nafsi, kumjua katika tabia, kumjua katika mahusiano. Na nikasema mimi nitazungumzia kumjua Mungu katika nafsi. Tunashukuru Mungu, mwalimu ameanza leo kufundisha kumjua Mungu katika tabia, ambayo tukimjua katika tabia sasa ndio tutaweza kuhusiana naye vizuri, si ndio? Lakini kama mimi kama mwanafunzi mwenzenu sasa, labda niseme katika somo la afya pia jana, kama mlisikiliza mwalimu vizuri, nilijifunza kitu kwamba kumbe damu yangu ikiwa katika alkali sawa, ambayo ni namba ngapi?
7. Kumbe automatically, yani bila hata kulazimisha, maadili yangu yanaanza kuenda kulingana na Mungu alivyofanya nini, alivyopanga. Mpaka nikakuta najiuliza kwa nini hata wanasayansi waliweka pointi zao hii ambayo ni sahihi imeangukia kwenye namba 7. Tunajua Mungu alivyo, kila kitu cha Mungu cha ukamilifu katika nini? 7. Wao nafikiri huko nje hawajui, lakini jana nilijiuliza hapa, ikawa kwangu ni ushuhuda kwamba hichi kitu kinachoongelewa hapa kina usahihi, kwamba Mungu yuko accurate. Sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba hata somo la afya linatusaidia katika kumjua Mungu, kuhusiana na Mungu vizuri. Na sina maana ya ku somo la mwalimu, najaribu kuwasisitiza kama wanafunzi wenzangu kwamba tuzingatie, sio tu swala la kuwa mzima ukatembea. Mungu hataki wa dhambi walio na afya. Mungu anataka wacha Mungu walio na afya. Kwa hiyo tulizingatie watu wa Mungu. Lakini tukajifunza kitu kingine kwamba hizo nyanja tatu ambazo zinatusaidia kumjua Mungu zote ziko pale ndani ya amri 10. Na tulisoma ile amri ya kwanza, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na tukaona kwamba hata Yesu wakati mwanafunzi yule mwanasheria anamuuliza kwamba ni amri gani iliyo kuu, akasema sikia. Sio vile alikuwa anaongelesha, alikuwa anamsikiliza, lakini Yesu akarudia akasema nini? Sikia o Israeli. Ina maana pale kuna msisitizo kwamba ni hiyo akili yako iweke vizuri, uconcentrate kusikiliza. Mungu wetu ni Mungu mmoja. Hiyo neno Mungu wetu tukaongea pale kwamba Yesu Kristo mwenyewe alijiweka kwamba huyo anayemtaja kwamba ni Mungu mmoja ni Mungu wake pia. Tutakapoanza leo sasa kusoma jinsi ambavyo tunaelewa Ukristo sasa hivi, tutaona kwa nini hayo maneno hapo ni ya msingi, kwamba Kristo naye alijihusianisha kwamba naye ana Mungu wake ambaye ni Mungu wa wana wa Israeli. Lakini tukasoma Yuda 1 mstari wa 3 na 4 pale, tukagundua pia kwamba swala la kumjua Mungu katika nafsi ni swala la wokovu. Utakapokuwa unajaribu kushare, kama ulikuwa hujaamini ukaamini ukajaribu kushiriki na wengine, ni rahisi tu kwambia bwana, hilo sio swala la wokovu, hebu tuangalie mambo mengine. Lakini tulipoona kwamba kumcha Mungu ndio njia ya milele tunayotakiwa kupeleka, ambayo ina uhusiano na amri 10 za Mungu, imejengwa katika amri 10 za Mungu. Na katika hizo amri za Mungu, amri ya kwanza kabisa inamtambulisha Mungu katika nafsi. Yuda hapa anatuambia ni swala la wokovu. Labda mwalimu tusaidie kusoma tena ile Yuda mstari wa 3 na 4 pale tuone.
Maandiko yanasema kwenye ule waraka wa Yuda kwa watu wote, ile fungu la 3 na la 4: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote.
Hapo kwanza alikuwa anawaandikia habari ya wokovu, alipokuwa anafanya bidii ya kuandikia. Pamoja na kuandikia anasemaje?
Alikuwa anafanya bidii kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote.
Endelea.
Naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Okay.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Tumeona watu wa Mungu, eh? Yaani ameweka uzito, sijui kama angeweka uzito gani zaidi ya huu tuelewe kwamba swala la kumjua Mungu, hapo neno Mola Kiswahili tulisema Kiingereza imetumia God. Kwa hiyo Mola ni sawa na Mungu, aliye peke yake Mungu, huyo ni mmoja, na Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Yaani hao wameitwa ni makafiri. Tunajua Waislamu wanatuitaga sisi makafiri, lakini Biblia inatuambia kwamba makafiri ni wale wanaomkataa aliye peke yake Mola na kumkataa Bwana wetu nani?
Yesu Kristo. Kumbe hata katika Ukristo kuna nini? Kuna makafiri kama tunakwenda kinyume na haya maandiko. Kwa hiyo ni swala la wokovu, sio swala tu la ushindani kwamba nani anajua Biblia au uchambuzi wa maandiko. Na ndio maana basi katika ulimwengu wa Kikristo, naposema ulimwengu wa Kikristo namaanisha wawe Waadventista, wawe walokole, evangelicals, wawe wote wanaojiita mpaka Roman Catholics wanajiita Wakristo. Ulimwengu wa Kikristo kuna sheria moja ya kwamba ili ukubalike kwamba dhehebu lako liko katika ulimwengu wa Kikristo, yaani linakubalika kwamba ni dhehebu la Kikristo, lazima kuwe na tafsiri, yaani wanamuelewa Mungu kwa tafsiri ile ambayo wote wanakubaliana. Sio kama nimeongea nimeeleweka hapo eh? Yaani namna Ukristo unavyomuelezea Mungu katika nafsi, lazima ukubaliane nao wewe, ndio kanisa lako liweko kwenye kundi la makanisa ya Kikristo. Sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo tutasoma sasa leo, tutajifunza Ukristo unamsemaje Mungu katika nafsi. Alafu kwa kesho tutaanza sasa kuingia kwamba je, sisi Wakristo tunapomuelewa Mungu katika nafsi yake ndivyo neno la Mungu linavyosema. Leo kwa hiyo tutazungumza kwa ufupi tu kwamba Ukristo unasemaje. Tafsiri ya Ukristo hii nimechukua kwa kifupi katika imani yetu sisi ya Waadventista wa Sabato, lakini ambao ndio hiyo hiyo wanaoamini na Wakristo wengine wanasema kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Sawa eh? Kwenye imani zetu za msingi katika dhehebu la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist, tafsiri ya Mungu inasema hivi: kuna Mungu mmoja. Sasa Yesu alisema Mungu ni mmoja, Wana wa Israeli waliamini Mungu ni mmoja. Sasa ya kwetu hapa inaendelea kidogo, inasema huyo Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja, sio mmoja tena, umoja wa nafsi tatu za milele. Na ukiendelea hizo beliefs nini, misingi ya imani, wanapozinyambua baadaye huo msingi wa pili unaosema Mungu, wameelezea kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu, ambayo kwa jumla inaitwa Utatu Mtakatifu. Sawa eh? Yaani wako watatu wanatengeneza nini? Mungu mmoja. Sasa katika huo huo utatu ambao sisi Wakristo tumefundishwa na kuamini ili tuitwe Wakristo kwa muktadha wa Ukristo hapa duniani, kuna tafsiri mbalimbali, lakini kuna mbili au tatu hapa nimejaribu kuzichukua kuziona. Tafsiri ya kwanza katika hiyo, yani uelewa, sio tafsiri, uelewa mbalimbali. Uelewa wa kwanza unasema Baba, Mwana na Roho ni nafsi tatu tofauti, kila moja inajitegemea na kuwa na nguvu sawa, nazo kwa ujumla wao sasa ndio zinatengeneza Mungu mmoja. Yaani yuko Mungu Baba, yeye ni mwingine; yuko Mungu Mwana, yeye ni mwingine; yuko Mungu Roho, yeye ni mwingine. Tena kuna mchungaji mmoja nilimsikia anasema kwamba walikutana huko katika sfia yao, katika huko sio mbinguni sasa, kwenye magalaksi yao, wakakaa wakaamua kwamba mimi nitakuwa Baba, wewe utakuwa Mwana na huyu atakuwa Roho. Hapo ni watatu au ni mmoja? Ni watatu, lakini sisi tunaamini kwamba ni mmoja. Na nikisema sisi tunamaanisha kwenye ulimwengu wa Ukristo, yani hapa duniani tunaambiwa kwamba ni nini? Ni mmoja. Lakini kuna tafsiri nyingine, yani ufafanuzi mwingine unasema iko nafsi moja inayobadilika badilika. Tena kuna klipu niliona juzi juzi mpaka nywele zilisimama. Amesimama kabisa kaka, ana ujasiri, anasema Mungu ni mmoja. Sasa hivi anakuwa Baba, sasa hivi baadaye anaweza akageuka akawa Mwana, baadaye anageuka anakuwa nini? Roho. Hata pale aliposema kwamba tufanye mtu kwa mfano wetu, alisema na tufanye mtu, huko anaangalia kama anafanya tufanye mtu, lakini anaongea na nafsi yake mwenyewe kwa mfano wetu. Na washiriki wanafurahi, wanapiga makofi, wanasema amina. Hiyo ni tafsiri nyingine, ufafanuzi mwingine kwamba anageuka geuka. Sawa eh? Wengine wakaongezea katika huko kugeuka geuka ni kwa sababu ya mpango mzima wa uumbaji, ukombozi, Mpaka tutakapofanywa upya, kwa maana kwamba wakati anaumba yeye alikuwa Baba. Alipomaliza kuumba akajifanya mwana ili aje kutukomboa baada ya dhambi kuingia duniani. Alafu alipomaliza akaenda mbinguni, akaja kama Roho ili atusaidie kuendelea kuishi maisha ambayo yatatufanya tuweze kwenda wapi? Kwa hiyo katika huo Utatu Mtakatifu bado uelewa nao pia unafanya nini? Unatofautiana. Nafikiri ninaposema hivyo, kwa kuna wasomaji wa Biblia vizuri hapa, kuna mafungu ambayo tayari yanaanza kupita kichwani kwako, kama alikuwa ni huyo huyo anageuka geuka, mbona kuna wakati fulani kulikuwa kunaonekana kuna utofauti, si ndio? Tutakwenda kujifunza huko mbele, kila kipengele kwa siku yake. Kwa hiyo tafsiri ya Mungu katika ulimwengu wa Kikristo tunakiri kwa midomo yetu kwamba Mungu ni mmoja, lakini huyo Mungu mmoja sasa, tukumbuke jana tulisema akili za Mungu hazichunguziki, si ndio? Tukajaribu kuchunguza kidogo, tukaona huyo Mungu mmoja yuko katika nini? Nafsi tatu. Kwa hiyo kanuni au imani ya Wakristo katika ulimwengu wetu sasa hivi ndivyo ilivyo. Na kama nilivyoongea kwa dakika kadhaa zilizopita kwamba ili kanisa lako likubalike kuwa sehemu ya makanisa ya Kikristo duniani lazima uamini hivyo. Sawa? Sasa hawakuamka tu wakaamua kufanya hivyo. Kuna mafungu ya Biblia ambayo tutajaribu kuyapitia ambayo wanayatumia ulimwengu wa Kikristo wanayatumia kujenga huo msingi. Sawa? Sasa kaka, naomba ushike mic hapo, utasaidia kuyasoma, alafu tutajaribu kuyatafakari pamoja kwamba kama kweli yana uzito kiasi hicho au tunatakiwa tuende ndani zaidi kuyaangalia. Tutaanza na hiyo Mwanzo 1:26, fungu ambalo wengi hata wasiokuwa wasomaji wa kina wa Biblia wanalitumia kutetea utatu. Mwanzo 1:26.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Wengi wameuchukua kwamba kwa hiyo Mungu ni utatu. Na hata kuna siku nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu mmoja, mhubiri niseme.
Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Tuishie hapo kwanza. Mungu anauliza ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Hapo napo kuna nini? Wingi. Sawa eh? Ni fungu ambalo analitumia pia. Twende Mathayo 28 mstari wa 19.
Mathayo 28:19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay. Hapo napo wametumia hilo fungu kwamba hilo lina sababu, yani lina maelezo ya kutosha kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Nalo tutalipitia. Naomba ufungue Luka 1:35.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Okay. Na hapo napo wanaongelea, wanasema tunaona hapo kuna utatu. Kuna Roho ambaye anamjilia nani? Mariamu. Alafu nguvu za aliye juu, aliye juu ni nani? Mungu Baba, zinamfunika. Alafu hicho kitakachozaliwa, alizaliwa nani? Yesu Kristo, si ndio? Ehe. Kwa hiyo nao pia limetumika kutetea kwamba Mungu ni utatu. Twende Yohana 1:18.
Nisome ya Kiswahili.
Yeah.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Ehe.
Sasa ukisoma neno la Mungu na Mswahili, ukatumia Biblia ya Kiswahili, atakwambia si unaona hapo pameandikwa nini? Mungu Mwana. Kwa nini nyinyi mnakataa kwamba Yesu sio Mungu Mwana? Tutayajibu hapa hapa leo, tutayapitia. Kuna Yohana 14 na Yohana 16. Sasa nafikiri Mungu akijalia tutazisoma kwa urefu huko, nisiziseme hapa. Wanatumiaga sana kuhusu swala la msaidizi. Nafikiri Mungu akitupa nafasi tutasoma chapter nzima zote mbili. Sasa twende kwenye Tito 2:13.
Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Yeah. Hili wanalitumiaga sana kuhakikisha wanathibitisha kwamba Yesu ni Mungu Mwana. Maana hapo amesema Yesu Kristo Mungu mkuu. Sawa? Alafu kuna ile waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 8.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hao ni umoja.
Okay, na fungu hilo pia linatumika kuzungumzia utatu. Kwa nini nimeleta ya mafungu? Wakati tunajifunza hatuwezi kuyaepuka. Maana tulipofundishwa imani ya Ukristo, si ndio mafungu hayo wameyatumia kama rejea za kwa nini wameamua, yaani kwa nini Ukristo unaamini kwamba Mungu ni watatu, Mungu ni utatu. Yaani nafsi tatu tofauti zinazotengeneza Mungu mmoja. Sasa tujaribu kuanza kupitia moja baada ya nyingine kadri nitakavyoweza. Fungu hilo la kwanza la Mwanzo 1:26 linalosema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Sawa. Mungu anasema kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ukienda sasa, nafikiri tufungue, labda niulize swali ambalo nimeshalizungumzia mwanzo kwanza. Akisema wingi, wetu ni wingi, si ndio? Wingi unaanzia ngapi?
Mbili.
Wingi unaanzia mbili. Kwa hiyo likiwa kama hivyo lilivyo tu hapo, sio sababu ya msingi ya kusema kwamba walikuwa watatu.
Ndio.
Si ndio? Sio sababu ya msingi ya kusema kwamba walikuwa watatu. Japokuwa huwa wanachukua fungu la Mwanzo 1 mstari wa 2 kwamba roho ya Mungu. Hiyo fungu sijaliweka kwa sababu hata ukilisoma tu kwanza halina uzito huo ambao wanalipa. Roho ya Mungu. Si ndio? Ya belongs to, si ndio? Si ndio? Kiswahili nasemaje? Mwalimu, belongs to, yeah.
Inamilikiwa na.
Ehe. Kwa hiyo yaani hilo fungu lenyewe halisemi hiyo tafsiri kwamba ni nafsi inayojitegemea. Hapana, ni roho ya Mungu. Sasa huwa tunalichukua pale tunachanganya na hapa na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alafu tunasema walikuwa watatu. Hilo ndio maana sikulichukua. Lakini tutakuendelea kujifunza katika sababu hata kipengele cha Roho Mtakatifu tutajifunza hilo fungu pia. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba wingi unaanzia mbili. Kwa hiyo walikuwa wanawezekana wako wawili au wako watatu au wanne hata 20. Lakini neno la Mungu ndio litakalofanya nini? Litakalotuambia. Sasa ni kuna mafungu ambayo nimejaribu kuyatumia hapa nione kwamba alikuwa anaongea na nani. Tutaenda kwanza kwenye Mithali. Kwa hivyo Mungu hamna Biblia alafu amwandike, sijui kama mtakumbuka. Maana hapa ni mafungu mengi tunaenda na ni mafungu kwa mafungu, yani kuliko maongezi, ili tudhibitike kwenye ukweli. Mungu akijalia kesho mje na Biblia tafadhali. Kabisa yani. Hili ni swala la wokovu kabisa. Mithali 8 tusomee mstari wa 22 mpaka 30 hapo kakaangu.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati zisipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, Kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za maji zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake.
Asante. Hii mithali hapa inazungumzia nini? Uumbaji, si ndio?
Ndiyo.
Nani aliandika kitabu cha Mithali?
Suleiman.
Ni Suleiman, eh?
Ndio.
Haya maelezo hapo kwa hiyo anaposema nilikuwepo na alikuwako, nilikuwako, alikuwa anajizungumzia yeye Suleiman.
Hapana.
Alikuwa anamzungumzia nani?
Kristo.
Eh? Alikuwa anamzungumzia Kristo.
Ndio.
Hilo fungu la 30 huwa nalipenda sana. Anasema nilikuwa nini? Mimi nilikuwa
Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
Aha. Stadi wa kazi ni nani? Hebu kwa Kiingereza labda.
Msaidizi kwa Kiswahili.
Msaidizi.
Kwa Kiswahili.
Stadi wa kazi kwa Kiingereza brother yuko?
Master Builder.
Eh?
Master Builder.
Master builder, master. Yaani yeye ndio alikuwa anafanya hiyo kazi, si ndio? Kwa kuisimamia, si ndio? Kwa hiyo hapo Mithali inazungumzia uumbaji. Tumeona kwamba Mithali Solomoni anaandika, lakini alikuwa anaandika habari za Kristo. Tutakuja kurudia hii kifungu tena wakati tunamzungumzia Kristo sasa kwenye topic yake. Lakini hapa tunataka kuangalia pale anaposema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura. Kristo anatuambia kwamba yeye ndo alikuwa naye na yeye ndo alikuwa stadi wa nini? Soka hapo tunaona hapo ngapi? Twende mafungu ambayo ni marahisi sana tumezoea, Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Jamani, fungu lililokuwa na interest nalo ni fungu la 3. Vyote vilifanyika kwa nani? Vyote vilifanyika kwa huyo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa si mmoja huyo, eh? Naye neno alikuwa ni mmoja huyu, sawa eh? Alafu huyo mwanzo alikuwako kwa hiyo pamoja na yeye kuwa ni neno na yeye kuwa ni Mungu, lakini alikuwako kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo wanaingia wangapi? Wa pili, sawa. Alafu fungu la 3 linasema vyote. Vyote vinamhusu Adamu na Eva au naye hayuko kwenye vyote? Yuko hapo ndani? Eh?
Ndi
Neno linasema vyote vilifanyika kwa huyo neno. Ina maana yeye ndio aliyeviumba vyote. Si ndio maana?
Ndio.
Je, Adamu huyo mtu kwa mfano yuko kwenye ndani ya hivyo vyote au yeye yuko pembeni?
Yuko miongoni mwao.
Yuko ndani.
Ndio.
Ehe. Lakini Yohana hapo mwanafunzi wa Yesu anatuonyesha walikuwa wangapi? Sijui kama tumeshawahi kulifikiria hilo fungu kwa mantiki hiyo. Hatuoni watatu hapo. Sawa eh? Nasema tu najaribu kutafakari yale mafungu wanayotumia. Tutakapokwenda mbele tutaanza kuchambua moja moja, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Najaribu tu kutembea kwenye mafungu ya Ukristo yanayojenga utatu. Lakini mpaka sasa hivi tumeona kwenye Mithali, Solomon anaandika ile Mithali ambayo Kristo anajizungumzia, anazungumza kwamba alikuwa yeye na nani? Na Yohana anazungumza, anasema alikuwepo Mungu na nani? Na Neno, ambaye Neno ndio aliyefanya vyote, hakuna mwingine aliyefanya. Neno ndio aliyefanya nini? Aliyefanya, ambaye kule kwenye Mithali tunaambiwa ndio aliyekuwa stadi kazi. Sawa eh? Alafu hebu tuende kwenye Wakolosai 1:15.
Soma 15 mpaka 17.
Bali
Wakolosai.
Wakolosai sura ya kwanza fungu la 15 mpaka 17. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. 17. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye.
Asante mwalimu. Hii kauli, hii lugha hapa inalandana na ile ya Mithali 8, si ndio?
Ndio.
Alafu inakuja inafanana na Yohana 1. Kwa hiyo tatu ni mashahidi watatu. Kuna Suleimani kama alivyovuviwa alivyoandika, si ndio? Kuna Yohana mwanafunzi wa Yesu, tuna Paulo naye anazungumzia hicho hicho kwamba walikuwa wangapi?
Ndio. Wawili.
Sawa eh? Kwa hiyo ile tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi tunashawishika kujua kuona kwamba walikuwa wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mwingine. Hapo hilo swala la utatu limeisha katika tafsiri ya kwamba wetu inamaanisha nini? Tatu. Lakini pia limekuja katika tafsiri ya kwamba alikuwa anajizungumzisha yeye mwenyewe, kwa sababu Yohana anatuambia neno alikuwako kwa Mungu.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Si ndio Yohana? Neno alikuwako kwa Mungu. Sio neno, yani pamoja na kwamba sema neno alikuwa Mungu, lakini katika kuwa Mungu yeye bado alikuwako kwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna Mungu, kuna neno. Sawa eh? Kwa hiyo tafsiri zote mbili hapo zimeishia. Watu wa Mungu, nafikiri tunaelewana. Taratibu mpaka tunamaliza hizi njia zitakuwa zishafunguka zimepanuka. Sasa tunaenda kwenye Isaya 6 mstari wa 8. Anayesema ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu. Mimi hili nimejaribu kuangalia katika ile sala tu ya Kristo ya Yohana 17 ambayo tumejaribu kuipitia pitia na pia itaendelea kupitiwa tu, maana ilikuwa ni kama usia fulani hivi kabla Kristo hajaondoka. Yohana 17 sura ya 17 mstari wa 2.
17 mstari wa 2, Yohana anasema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Hebu tuulizane kwanza. Anayetuma ni mwenye mamlaka au hana mamlaka? Ili uweze kutuma, una mamlaka ya kutuma au hauna?
Lazima uwe na mamlaka.
Lazima uwe na mamlaka eh?
Ndiyo.
Pale Mungu anasema, Bwana anasema ni mtume nani atakayekwenda badala yetu? Kristo anasema yeye ndio amepewa nani? Mamlaka.
Mamlaka.
Kwa hiyo Isaya alikuwa anatumwa na nani?
Atakuwa alikuwa anatumwa na Kristo au na Mungu.
Si ndio eh?
Ndio.
Alikuwa anatumwa na Kristo kwa sababu Kristo amepewa mamlaka na nani?
Na baba yake.
Na Baba. Lakini mara nyingi sio kwa nini huwa tunafikiria kwamba mamlaka ya Kristo yalianzia alipokuja hapa duniani. Wengine mpaka wanafikiri kwamba yalianzia baada ya kufa na kushinda dhambi ndio akapewa mamlaka. Lakini tukisoma kulipokuwa na vita mbinguni, Mikaeli alipokuwa anapambana na Lucifer, si ndio alikuwa mkuu wa malaika eh? Kwa hiyo alikuwa na mamlaka toka kule.
Ndio.
Na ndicho kilichomchukiza pia Lucifer kwamba kwa nini Kristo apewe mamlaka asipewe yeye.
Ndiyo.
Kwa hiyo katika fungu hili tu naona discussion, mjadala wa Bwana Mungu na huyo aliyekuwa anajadiliana naye kama walikuwa wangapi. Hapa Kristo anatuambia kwamba yeye ndiye amepewa mamlaka. Kwa hiyo kama alikuwa mamlaka na alipewa na Baba, alipewa na Mungu, walikuwa wangapi hapa?
Wanakuwa wawili.
Walikuwa wawili.
Ndio.
Sita tafuta mafungu mengi zaidi hapo ya kujustify, lakini ukisoma kwenye ile sala pale kuna fungu la 5, kuna fungu la 7, kuna fungu la 18, la 21. Yaani ukisoma kwa kina pale unapata kwamba haya mambo yalikuwa ni mawasiliano na mahusiano kati ya Baba na Kristo. Tutaendelea kujifunza wakati tunaenda mbele zaidi. Lakini tuangalie kidogo Mathayo 28 pia mstari wa 19. Hiyo iko Kidogo complex, lakini nitajaribu kuielezea kadri Mungu anavyonisaidia hapa. Mathayo 28:19, enendeni ulimwenguni. Isome tena alafu tuanze kujaribu kuiangalia. Kusudi letu sio kupinga, kusudi letu ni je, hayo mafungu tuliyopewa ambayo yanatufundisha tuamini kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu yana tafsiri sahihi ya kutufanya sisi tuamini hivyo?
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante. Sasa nitaomba tuanzie mstari wa 18. Tusome ule mstari wa 18 ambao ndio uliletea ya Yesu akasema hayo mambo hapo.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay, Yesu anasema amepewa nini?
Mamlaka yote.
Mamlaka yote mbinguni na duniani. Hilo swala la kupewa mamlaka, hebu tuangalie Luka analisemaje. Luka 24 mstari wa 49. Ni habari hiyo hiyo.
Na tazama nawaletea juu, Luka sura ya 24 mstari wa 49. Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Luka hapa hiyo swala la Yesu kupewa mamlaka ameandika kama ni nini? Ahadi ya nani?
Ya Baba.
Ahadi ya Baba. Anasema kwamba wakae Yerusalemu mpaka atakafanya nini? Atakapowapatia. Tusogee mbele kidogo. Twende kwenye Matendo 1 mstari wa 4 na 5, tuone hiyo ahadi ya Baba ni kitu gani.
Matendo 1.
Mstari wa 4 na 5.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Mtabatizwa katika?
Katika Roho Mtakatifu.
Naomba niulize, wamesema mtabatizwa katika au mtabatizwa na? Hapa amesemaje? Katika, ambayo yeye ameita ni nini?
Katika ni ahadi.
Soma tena.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu.
Naomba uishie kwanza hapo. Tulisoma Luka pale, aliwaambia wakae Yerusalemu mpaka watakapopokea ahadi ya Baba.
Ndiyo.
Ndio tunaitafuta hiyo ahadi ya Baba ni nini? Si ndio maana yake?
Ndiyo.
Ehe.
Bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Aha. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu, yaani wao watabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ilikuwa nini? Ahadi ya Baba ambayo Kristo anasema amepewa mamlaka yeye kuwapatia nani? Wanafunzi, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Kwa hiyo tukijaribu kuoanisha mafungu ya Mathayo 28:18 ambayo Yesu anasema amepewa mamlaka, hiyo mamlaka aliyopewa ndio akawaagiza enendeni ulimwenguni, si ndio?
Ndiyo.
Mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani sasa yule Roho Mtakatifu, sijui kwa nini tunasema na kwa jina la Roho Mtakatifu. Tunasema na Roho Mtakatifu lakini tunaamini kwamba ni na kwa jina la Roho Mtakatifu, lakini hapa sivyo. Hapa tunaona kwamba kwenye Matendo 1:5 pale wao wanapobatizwa wanabatizwa katika, si ndio? Wanakuwa na yule, yaani kama vile wanapewa Roho Mtakatifu. Maana Yohana alikuwa anabatiza kwa maji, wao watabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukiunganisha hapo tunapata kwamba ahadi ya Mungu ambayo Kristo aliwapatia wanafunzi wake kutokana na mamlaka aliyopewa na Baba ni ubatizo wa nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa sijui kama tumeelewana mpaka hapo kwamba Wametajwa hapo watatu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini nimejaribu kuonyesha kwamba hapo Roho Mtakatifu sio kama nafsi, ni kile ambacho Yesu atawapa kutokana na mamlaka aliyopewa na nani?
Baba yake.
Na Baba yake. Tutakapoendelea mbele huku tutaendelea kuona zaidi, lakini hebu tusome sasa Matendo 2:32 na 33. Tuone inaelezeaje. Maana Matendo pale tunajua walikuwa wameshapokea Roho Mtakatifu, wameanza kazi ya Mungu. Tusome Matendo 2:32 33, application, yani utumikaji wa hayo maelezo ambayo nimeyajaribu kuyatafuta hapo nyuma.
Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
Okay. Kwa hiyo tunaona kwa muhtasari hapo kwamba Yesu alipopandishwa kwa Baba alipewa ile ahadi, si ndio? Ambayo ni Roho Mtakatifu. Alafu yeye ndo akawapatia nani? Wanafunzi wake.
Bwana.
Labda niulize kwa maelezo ya mpaka hapo, je, bado tunaona kwamba tafsiri ile ya kwamba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu linamaanisha nafsi tatu?
Ndio.
Inamaanisha nafsi tatu zinazojitegemea. Kwa hiyo hili fungu wanapolitumia kuhalalisha kwamba Mungu ni utatu mtakatifu haliko hapo. Hapa Roho imewekwa kama ahadi ambayo Mungu ametoa, amewapatia wao, haijawekwa kama nafsi. Sawa? Na Kristo pale amewekwa kwa sababu amepewa mamlaka na nani? Na Baba yake. Sawa, watu wa Mungu. Okay. Hebu tujaribu kuangalia Waefeso 1:13 inazungumziaje?
Anasema kwenye Waefeso sura ya kwanza fungu la 13, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Aha. Kwa hiyo Roho alikuwa ahadi. Hebu turudi kwenye ile fungu la Mathayo sura 28:19. Tulisome vizuri sasa kwa maelezo ambayo tumeshatoa hapo, tuone kama tutaliona katika mtizamo Biblia inavyosema.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunajaribu kuweka application hapo kwamba Yesu anaposema enendeni, tumeona kwamba mamlaka hiyo alipewa na nani? Alipewa na Baba. Ndio maana anasema kwa jina la Baba. Sawa eh? Alafu kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni ahadi ambayo Baba anampatia nani? Mwana. Sawa eh? Tutakapokuja kusoma habari ya Roho Mtakatifu tutaona hapa Roho Mtakatifu ametajwa kama nguvu, uweza wa Mungu. Lakini tutakwenda kwa kina tuone zaidi kwamba mbali na uweza itakuwa ni nini. Kama bado hamjanielewa, tuangalie kisa cha Apolo. Kuna kisa hapo cha Apolo pale Efeso, tuone hivi vitu vinatendaje kazi kwenye Matendo 18. Sawa? Tusome kisa cha Apolo tuone pale. Matendo 18 kuanzia mstari wa 24 hapo.
Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskandria, mtu wa elimu, akafika Efeso. Naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimuwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, Wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari
Samahani kidogo, ukisimama kwanza hapo, unaona kwamba kuna mtumishi wa Mungu hapa ambaye alipokea Injili, alisikia habari za Yesu, lakini alikuwa anajua ubatizo wa nani? Wa Yohana.
wa Yohana.
Hapa tunazungumzia ile mamlaka Yesu anasema mkawafundishe, muwabatize, sawa eh? Lakini yeye wakati anabatiza alikuwa anabatiza kwa ubatizo wa nani? Wa Yohana. Kwa hiyo ile mamlaka ambayo Yesu alikuwa amepewa akawapatia wanafunzi wake, yeye bado alikuwa hajaipokea katika moyo wake kwa sababu alikuwa haijui, si ndio? Tunasoma tunaona kwamba hebu endelea kuona Paulo alipokuja nini kilitokea na nini?
Endelee fungu la 26.
Wewe utaenda mpaka 7 mwanzoni hapo.
Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamhimiza, wakawaandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu. Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
Okay. 7.
Na
Sura ya 7 hapo.
sura ya 7.
No, sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7, sorry.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Okay. Endelea malizia.
Niendelee. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Na waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12.
Okay. Kwa nini nimechukua kisa hiki? Nilipokuwa najaribu kujifunza hapa, niliona kwamba tukio hili linahusiana na kama mwanafunzi wa Yesu anakwenda kubatiza, hajakwenda kwa mamlaka ile Yesu aliyompatia akitarajia nguvu au kipawa cha Roho Mtakatifu, ni nini kinatokea? Apolo hakufanya kwa makusudi. Kile alichokijua yeye ndicho alichokihubiri na ndicho kilikuwa ni kweli, lakini kwa wakati ule ukweli ule ulikuwa umesogea zaidi kwamba Masihi ameshakuja na yeye ndio anayetoa mamlaka na ndio anayetoa hicho kipawa cha Roho Mtakatifu. Na ndio maana yeye alipowabatiza hawakupokea Roho Mtakatifu. Lakini Paulo alipokuja akawatambulisha kwamba Yohana alikuwa anafanya maandalizi kwa ajili ya Kristo, nao walipoamini ndiyo kile kipawa ambacho ni Roho Mtakatifu kikafanya nini? Kikawashukia, ambacho ni mamlaka ambayo Kristo alipewa, lakini sio kwamba ni Mungu Roho alikuja. Sijui kama nimeweza kueleza vizuri. Kaka, ungenyanyuka kidogo ukatembea tembea ukapata hewa safi ukarudi, mambo yatakuwa mazuri. Pole pole. Nimeelewa watu wa Mungu. Nilikuwa najaribu kuonyesha mfano wa tukio ambalo lilikuwa la ubatizo, lakini sio ubatizo wa Yesu Kristo, ubatizo wa Yohana. Ule haukuwa na mamlaka ya kipawa hicho, na ndio maana pale mwanzo kwenye Matendo 2 alisema ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikijaribu kusoma maelezo haya nikawayaweka pale kwenye Mathayo 28:19 kama vile yatumike kuelezea kwamba Mungu hapa anajieleza yeye kama ni mmoja katika nafsi tatu. Naona kama yanafanya nini? Hayajai. Nafsi zinazoonekana pale ni mbili, Baba na Mwana, na Roho kama kipawa cha Mungu ambacho Kristo ndiye anachokitoa. Tutakuja kusoma kujifunza habari za Kristo huko mbele, tutaona kwamba ndio maana hata wanafunzi wake wakati wanabatiza walibatiza kwa jina la Yesu. Tutasoma huko, naomba nisiende mbele ya maelezo yangu zaidi. Naomba tuone fungu hilo, kama hajaeleweka tutaelewa zaidi, tutarudia mbele. Luka 1:35 pia tujaribu kuiona, je, hiyo inathibitisha kwamba Mungu ni mmoja katika Nafsi tatu tofauti au nafsi tatu zinazobadilika, nafsi moja inayobadilika katika namna tatu?
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Okay. Hapo kuna wangapi?
Nilikuwa rudia tena.
10 minutes. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Okay. Hapo kuna wangapi?
Na
Sauti. Kuna wangapi hapo? Watatu. Moja, mbili.
Roho Mwana na Baba.
Kweli. Roho, nguvu za Mungu, nguvu za aliye juu ambaye ni Mungu, alafu kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Ndiyo. Kinachozaliwa.
Kwa hiyo tunaona kama kuna nafsi tatu. Sasa labda tujiulize, tunapata picha gani hapo? Yule aliyekuja ni Roho, alafu akaacha kitu pale akaondoka, au ni yeye aliingia kwa Mariamu? Tunapoelewa. Hamna anayekosea. Kila mtu anasema tunasoma tunaelewa. Hiyo fungu tunasoma hata ambao tulikuwa sababu tulikuwa tunasoma kwenye Krismasi tunasoma mara nyingi, si ndio? Eti kaka, unapata picha gani ulikuwa kusoma hivi? Kwamba Roho alikuja, alafu akaacha hicho kitakachozaliwa, alafu Mungu akaweka nguvu yake ndio ikatokea mwanadamu, au ilikuwaje? Hivi ni mtu ambaye wewe unaipicha vipi? Hapo ndio umeenda kwenye uinjilisti, alafu umekutana na mtu anakuuliza hapa ilikuwaje? Hebu nielezee katika uhalisia hapo ilikuwaje?
Kwa kuona kwangu naweza sema ni kama ni Roho wa Mungu ndiye aliacha hizo nguvu.
Aliacha
Aliachilia hizo nguvu.
kuachilia kwa maana gani yani? Kama kupulizia hivi au
Roho wa Mungu ndiye alipuliziwa kwa Mariamu.
alipuliziwa na nani?
Mungu alitumia Roho wake Mtakatifu.
Roho wa Mungu. Kwa kufanyaje sasa? Kwamba Roho Mtakatifu alimtuma akaleta ndo akaacha hicho kitakachozaliwa au ilikuwaje? Yani ndio nataka hapo. Kaka Joel, wewe unalielewaje?
Na mimi sina utofauti sana na dada Evelyn. Mimi nilikuwa najua kuwa Roho Mtakatifu ndio ambaye alipuliziwa akaingia ndani.
Aha, Roho wa Mungu aliingia. Sawa eh? Alafu nguvu za Mungu zikamfunika. Kutoka tena.
Hapa anachokisema, kwa sababu kianzia pale juu, taarifa ya malaika kwa Mariamu ni kwamba atazaa mwana wa kiume. Anajibu, hili jambo litakuweje?
Itakuwaje?
Maana mimi sijui mume. Ndipo anamwambia kwamba Roho Mtakatifu atakuujilia juu yako.
Okay.
Atakapokuujilia huyo Roho Mtakatifu, nguvu zake aliye juu zitakufunika.
Okay.
Zikimfunika hizo nguvu zake, ndicho kile kiumbe mle ndani ndio kinaanza kufanyaje?
Kwa mwanadamu sasa.
Kinaumbika. Ndiyo.
Incarnation ile sasa inatokea.
Ndiyo.
Okay, sasa swali labda niliweke hivi. Huyo Roho anapomjilia, anakuja, anaacha kitu, anaondoka, au yeye ndo anaingia alafu nguvu za Mungu za aliye juu zinafunika?
Ehe. Huyo Roho kwanza ni wa Mungu. Kwa hiyo anayemleta huyo Roho ni nani? Ni Mungu.
Sawa, ameshafika kwa Mariamu.
Ehe.
Anaingia alafu nguvu za Mungu zikimfunika ndio kunafanyika incarnation, au huyo Roho wa Mungu anakuja anafanya kitu fulani alafu yeye anaondoka?
Huyo Roho mwenyewe akija ndio inafanyika hiyo incarnation.
Kwa hiyo yeye ndio anaingia.
Ndiyo.
Sawa eh? Sisi my sister, na ndio hivyo unaelewa?
Hapo ndio naelewa.
Ndio unaweza kupata pointi hiyo eh? Ndio kitu alichosema kaka hapa. Blessing, umeelewa kidogo?
Nimeelewa.
Na kaka, na wewe unaona hivyo? Brother, na wewe unaiona hivyo?
Inategemea unaona Roho Mtakatifu vipi. Kwa sababu kama unamuona kama
Tunaiangalia kwenye maelezo hii tumesoma hapo sasa, Roho atakujilia. Sasa unajua kwa nini?
kwa sababu kama Roho ni Mungu atakuja kufunike.
Okay, unajua kwa nini nimesema hivi? Si tukumbuke kwamba imani yetu ya Ukristo inatumia hili fungu kuonyesha kwamba walikuwa watatu. Lakini tunaposoma hapa tunaona kwamba Roho atakujilia. Alafu nguvu ya Mungu itafanya nini? Itakufunika. Hicho kitakachozaliwa, yaani hatujaambiwa kwamba Roho pale ataacha mbegu alafu aondoke.
Sasa
Sawa? Kuna siku moja tulikuwa tunafanya mjadala, msomi mkubwa tena ni daktari, alijaribu kuelezea, akawa anasema kama Roho wa Mungu ndo alikuja kwa Mariamu, alafu akazaliwa Yesu, babake Yesu ni Roho Mtakatifu, yaani Roho Mtakatifu ndio babake Yesu. Yeye ni daktari wa biolojia. Kwa hiyo alijaribu kutumia elimu
ya huko
ya kidunia kuonyesha jinsi Yesu alivyozaliwa. Lakini ukisoma hili fungu hapa kwa akili tu ya kawaida ambayo haijapewa maelezo ya awali mengine, unaona kama sivyo, si ndio? Na ndio maana tunaposoma huku mbele Yesu anapojitambulisha hasemi baba yake ni Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa hiyo kuna wazo fulani ambalo tumeliweka kichwani kwamba Roho anakuja, anaacha kitu fulani pale, anaenda, alafu hicho kitu ndio kinageuka kwa nguvu hizo za Mungu za aliye juu, kinafanya nini? Ndio maana tunakuwa rahisi kufikiri kwamba wako watatu. Lakini maelezo hapa yanasema yule Roho anapokujilia, pole, nguvu za Mungu zikakufunika, ndipo kinazaliwa Mtakatifu. Kwa hiyo maana kile kilichoingia, jamani, sisi kwa kompyuta tunasema garbage in garbage out. Kinachoingia ndicho kinachotoka. Ile nguvu imefanya tu incarnation. Sisemi tu kama na undermine, yaani kazi ile nguvu ya Mungu iliyofanya ni nini? Incarnation, kubadilisha roho kuwa nini? Mwili. Sijui kama tunaiona hivi. Kwa hiyo aliingia Roho wa Mungu akazaliwa Kristo. Ile nguvu ya Mungu ndiyo iliyobadilisha, iliyofanya ile badiliko pale. Kwa sababu kwa hali ya kawaida binadamu ili azaliwe lazima awepo mwanaume na mwanamke, lakini hapa hakuwepo nani? Hakuwepo mwanaume. Ushahidi mzuri tunao kwamba Yesu hajawahi kumtambulisha Roho Mtakatifu kama baba yake. Si ndio kwa Mungu? Anasema Mungu ndio baba yangu. Tutasoma huko mbele tunapoendelea kusoma. Nimeambiwa muda umekwisha. Nikija tutaanzia hapo kidogo tujaribu kudhibitisha kwamba kweli Yesu akiwa mbinguni kabla ya kuja duniani alikuwa Roho. Tutaanzia hapo.